Miongoni mwa mambo ambayo Muislamu hutakiwi kutokuyajua ni kusoma Qur'an. Kama hujui kusoma Qur'an, wallahi wewe umekula hasara. Ni afadhali usijue kuandika lugha ya Kiingereza, lugha ya Kiswahili na lugha yoyote duniani. Usijue kusoma hata gazeti wala kusoma palipoandikwa kwamba usipite hapa, pita huku, hujui kusoma. Wewe kama utakuwa hujui kusoma hayo maneno halafu unajua kusoma Qur'an, wallahi wewe ni mtu uliyefaulu na upo katika daraja ya juu kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama wewe utakuwa ni msomi, lugha zote za duniani wajua kuzizungumza, unajua kuzisoma, unajua kuziandika, lakini kitabu cha Mola wako hukijui, wewe umekula hasara. Hata uwe ni mheshimiwa wa sampuli gani, wewe umekula hasara. Tenga muda, kaa chini, angalia umri wako. Kweli kwa umri uliokuwa nao, ni kweli mpaka sasa hivi hujamaliza kusoma Qur'ani hata kwa kuangalia? Kweli kabisa, kwa umri uliokuwa nao Qur'ani bado inakutatiza. Hujisikii vibaya wewe ukisimamishwa mbele ya Waislamu ukaambiwa tuonyeshe Suratul Maryam iko wapi, hujui ilipo, na unajiona wewe ni wa kisasa, unaikwenda na wakati. Umeshughulishwa na simu, umeshughulishwa na biashara, umeshughulishwa na mambo ambayo hayana faida yoyote katika maisha yako.